Ah.
Mimi napenda Ruto juu anakuanga na
Musero, Musero, mute mic yako.
Mute mic.
Musero,
solutions yenye
Ngusero, mute mic.
mute mic yako.
sio lazima afurahishe mtu.
Musero, mute your mic. Musero, mute your mic. Mute your mic. I think we are in Kenya whereby we have to discuss matters pertaining us na tuache hii mambo yetu ya banter za matusi za kurushiana cheche za maneno. At the end of the day, mi hata Sifuna nijui. At the end of the day, Ruto hakujui wewe. Mi najuana tuna wale ambao tunakutana hapa kwa hii online. So these issues ya kwamba kila wakati tunakuja hapa
Steven, ongelea hiyo revolution ulikuwa unaongelea tena, nisikie.
we funga, we mute mic yako.
Sema hiyo revolution tu, tusikie.
Ah. Nimesema mute mic yako. What kind?
Nyamaze, we are having a competent meeting of minds here. Can you mute your mic, Ngusero?
So there's a good question that has been asked, why I hate or love this government. So let us just discuss on that issue. Let us start with Sam and Ann. Sam and Ann, unmute tuambie kwa nini unachukia hii serikali ya Ruto.
I'm so much grateful, Cyril, for giving me this opportunity. Kwanza hata nishukuru sana, nimekuwa ndani, maybe sitapata chance juu the way people are heckling here is not the way to go. First and foremost, kwanza nianze tu 'cause nitakuwa najibu hizo hii nini mada yenye iko hapa. Ngusero anasema the president is nini anatafuta solani is looking for a solution to nini ya kunini kujibu ma, in the first place niseme this president sioni kama kuna solution anatafuta. In the foremost sahii mambo na SHA, tangu SHA tukuwe na mascandal, si ati sisi ndo tumetafuta hiyo scandal. Scandal ya SHA imekuwa all over the newspaper, imekuwa all over the news headline. The president amesimama wapi akakuja akatafuta hiyo solution ya hiyo nini SHA? Affordable housing. Mnasema ati affordable housing mlianza kujenga ndio mpee watu wenye wako wanaishi kwa slums, mwapee na nafasi ya nini za hizo nyumba ndio at least watoke kwa slums wakuje kwa good nini place poa. Unataka kuniambia ukianza na Nakuru watu wenye walidisplace hapo mwapee hiyo affordable housing? You give affordable housing according to venye mnajuana na watu, eh? I hate this government. Tukuja kwa topic, I hate this government when unapata State House inakuwa allocated 17 point something billion, wakati mtoto wa shule ana allocatiwa 188 shillings per term. Ya 188 shillings inasaidia nini huyo mtoto, eh? Inasaidia nini huyo mtoto? At the end of it, huyu mtoto mzazi wake ako na burden, anafaa alipe rent, anafaa anunulie huyo mtoto vitabu, anafaa anunulie mtoto sare za shule, anafaa bado agharamikie masomo ya kulipa nini fee. And then you come here to tell us the president is looking for solution. And the first ukiangalia hapo nyuma, mimi kama nini the moderator, hapo nyuma mimi nikisoma masomo huko nyuma kulikuwa na tuseme partially kulikuwa na free education juu mimi sikuwa inunua kitabu personally, nilikuwa napewa kitabu shule, kitabu ya kuandika.